Lazima uongoze watu. Unapochukua hata hatua moja, geuka nyuma uone kama bado wananchi wako na wewe, na sisi tutashikilia hapo. Nataka niwashukuru Wakenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi, munanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna huyu, Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii shughuli ya kulinda wananchi.
Ama tapita.
Sasa mimi nimefurahi kuja hapa Kisaju. Nataka niwape story fupi sana kuonyesha jinsi ambavyo uchumi ya nchi imekuwa. Mimi nikianza kazi ya uwakili, hizi maplot za Kisaju hapa watu walikuwa wanaweza kuja kununua, ndio ilikuwa inatupea kazi ya uwakili. Saa hii ukiwa wakili mdogo unajaribu kufungua ofisi, zile pesa ambazo machama ya kina mama walikuanga nayo kukuja kununua maploti hapa, siku hizi hakuna. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya. So unakuta mawakili ambao ni wachanga sana wanakuta hawawezi kujisaidia, uchumi umesimama, watoto wetu hawako shule, mambo inaenda vibaya kila mahali, hata katika sekta ya afya. Lakini wanasema tunyamaze, ama tukiongea watutoe katika nyadhifa zetu. Mimi nataka niwahakikishie wananchi, kuna sababu ambayo tumesema tulinde wananchi. Niwaambie hiyo sababu. Hivi vyeo yote inapeanwa na wananchi. Mimi nitawalinda leo, mtanilinda kesho, si ndio? Hiyo ndio inatakikana. Nataka nikamilishe kwa kuwatambua maseneta ambao wako hapa. Nataka nimjulishe seneta wa kutoka Kisii ambaye ni Mheshimiwa Richard Onyonka, yuko na sisi hapa. Tafadhali Mheshimiwa Onyonka, kwa sababu wenzetu wa Bunge la Kitaifa walisalimia, wewe salimia pia kwa dakika moja tu tafadhali, lakini mengi tutazungumza pale kwenye kiwanja. Asante.
Hao wametuma, wamekuja kuharibu ili kutokee vurugu, watu watawanyike.
Wamefukuzwa.
Mambo ni kula hii. Wallahi ni 7 million. 7 million.
Angalia huko, acha nikuzoomie uone. Sasa nikikuja huku tutafika 15 million.
Hii ni 25.
Wazi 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 baraza.
Ni commotion ya wase hapa guys.
Kama wasaidia huko
Wale wanasema
Hawa amejaa maji.
Hao wanasema Ndio hawa, ndio hawa.
Wale wanasema tutamtu.
Mmoja.
Najua anataka walete vurugu.
Hawana watagongwa hapa sasa hivi baya.
Si waende wafanye mkutano yao.
Unaona ndio hawa sasa. Eh, ndio hawa.
Ndio wametuma.
Hao Hawezi sawa.
Hapo nadhani iko sawa guys. Sawa, nimetulia Cyrus. Haya, Gibbs zishuke.
Ona huyu mwenye amevaa orange.
Kuja maore.
Gibbs zishuke, Gibbs zishuke guys. Hey, tuko 572 people. Hey, sio mbaya. Yes guys, Gibbs zishuke sasa.
Aende pale asemee hapo. Mbona anakuja huku kando kando?
Wamefukuzwa.
Gibbs zishuke. Huku tunangoja nani? Sifuna guys. Sio karibu niseme Raila. Ni wapi? Ni Kitengela CBD. Acha ni kuzoom kutoka kwangu. Sawa. Raila Sifuna ni Raila Junior huyo sasa.
Ona karao venye ni wengi. Karao wako sasa kama
Wanauliza Raila amefufuka kwani? Huyo ni Sifuna.
Sasa gas ni gunia sita. Unaona zikipigwa hivi.
Sasa hao wanataka kupewa tear gas mapema yao.
Watu wanaambia karao nini?
Na hata hana shughuli.
Haogopi
Wakuu askari wamefika.
askari ako na bunduki.
Unaona huyu ndio na nini anaanza.
Hapa ni Kitengela.
Huyu mwenye ako na orange hapo anasema
Acha huko katikati, si hatuna maneno.
Huyo atapotea.
Sisi tunangojea Sifuna.
Yeye aseme kenye anataka kusema.
Aende pale asemee pale.
Potea.
Sisi anajuanga uchokozi kwanza.
Wale venye atafinywa.
Box City iko na huko mbali.
Watu wamejaa huko
Watu wamejaa huko.
Lazima ishe, hata haiwezi isha.
Poa.
Nani amekwambia tuwezi maliza?
Kwa jobless hatuna kazi.
Yako na kazi.
Hana kazi hapa kwa biashara mahali pale.
Kwa choo, unajifungia kwa choo nyumba. Kana choo kwa nyumba.
Huku ni Kitengela huko.
Sasa huyu anasema tu pamoja.
Wapi uko Kite?
Enyewe kazi hakuna. Kuna kazi hapo mtusaidie.
Two term. Two term
Tuko wengi, tuko watu kama 25 hapa pekee hakuna kazi.
Sisi ndio Sifuna ya.
Uko na kazi
Huyo ndio baba mdogo, baba junior saa hii.
sasa kama tumeshuka chini, maana watu wanaenda tena huko.
Acha niwapee view, acha niwapee view. Hawa ni watu 8 million.
Hao ndio mpaka masaa ya kula si nini.